Kuna siku moja Ahmed Abdallah nisha kuzungumza hapa, nilisema kuna mchezaji akicheza dakika 90. Kumbuka nishakuambieni hapa.
Ulisema.
Akicheza dakika 90 niko pale, kumbuka nilikwambieni?
Sema tukuite wuhu.
Kumbuka nilikwambieni? Watu wewe sijui na nini, nikamwambia jamani, mimi habari zangu Ahmed sifuatilia habari za kijinga jinga.
Na uliyakoga
Mimi Ahmed nikifuatilia habari naingia kabisa ndani kwa sababu nina watu. Mwenye Edo anajua.
Najua.
Nilikwambieni kabisa huyo mtu. Sasa nafikiri ninapokwenda huku nakwenda kushinda kesi. Kwa dalili ninavyoziona. Maana sasa hivi hata moja sana pati. Yaani kwa dalili ninavyoziona kocha nakwenda kushinda kesi. Na baada hapo nitakuja kukwambieni kwa nini nisema maneno yale, kwa nini mchezaji acheze dakika 90, kwa nini mchezaji mwingine hacheze kabisa. Nitakuja kukwambieni baada ya hapo. Nimetoa homework hii. Leo ni season 2.
Na mimi najua utakuja siku gani. Yaani wakati gani wewe utakuwa salama zaidi kusema kilichosababisha asicheze.
Tulia mimi. Sasa hivi sitaki karibu ugali. Sasa hivi sitaki karibu ugali wa mtu.
Na ndio.
Maana sasa hivi unaweza ukaribu ugali wa mtu.
Kwa hiyo kuna kitu unakisubiri kwanza kitokee.
Sitaki karibu ugali wa mtu. Hii ni riziki ya mtu. Mzali mwenyewe kapewa riziki yake, mwache ale riziki yake. Sasa riziki ikiisha, ndio nitakuja hapa kwa nini alikuwa acheze dakika
Kisha.
Kwa nini alikuwa achezi?
90? Kwa nini alikuwa achezi? Nitakuja kuwaelezea hapa bandugu hapa. Kwa sababu mpaka sasa hivi ninapokwenda shekhe nakwenda kushinda kesi.
wewe sasa
Yaani adalili unavyoziona ni
kwa ukubwa.
Momo
adalili.
wale unawajua wasije wakashindana na wewe sasa. Wataumia.
Hiyo shida na mimi.
Watashindana na wewe, atacheza.
Hiyo shida na mimi hiyo. Hiyo mimi mpaka sasa hivi ngoma tayari, ngoma Baba Jeni bye bye tena ngoma tena hiyo. Na nasikia sasa ilisha lakini dogo kwenda ka
Akaondoka.
Baba Jenny bye bye.
au juu sheria zetu kuna onyo, karipio, salimia mamba jumbani. Ya tatu hiyo. Nasikia sasa hivi kwenye onyo na karipio. Hii ya tatu hii disha dogo. Salimia mama jumbani.
Jumbani.
Mwinde anakuambia hiyo.
Dadeki.
Kwa mimi nasubiri pale salimia mama jumbani. Ndio DJ niambia kwa nini kaambiwa salimia mama jumbani.
Uyabwage.
Uyamwage sasa.
Ndio mimi nitaambia kwa nini. Fact.
Asante.
Sasa hivi karibu mkate wa mtu.
Basi.
Wa watu katika
Weka nukta.
siku ile salimia mama jumbani.
Jumbani.
Tunakuja hapa kusema kwa nini ilikuwa hivyo. Asante sana.
Sports Arena.